Hello guys, ni aje? Haya, sasa hivi tunaendelea na section ya kwenye video, maelekezo kwa njia ya video. Sasa mpaka kufika hapa na assume kwamba tayari unayo email yako ya Gmail. Kama hauna email ya Gmail, just nenda tu gmail.com then una sign up, utapata email. Kwa hiyo tunapoanza direct ni kucreate account ya YouTube pamoja na channel ya YouTube na namna ya kunufaika kupitia channel yako, ambayo channel ndio sehemu tunaweka video. Channel unaweka video zako, then ndani ya video tunakuelekeza jinsi ya kuweka matangazo. Yale matangazo unaweka kwenye video, watu wanavyoangalia ndio unapata hela. Utaelewa zaidi tutakavyoingia. Haya, ukifika hapa sasa tayari una email yako. Unachofanya unaingiza tu email yako. Kwa mfano kama mimi hapa pesa 255, unaingiza na password ya utakuja huku my account. Kwa hiyo unachofanya sasa, umesha sign in kwenye system ya Google. That means unaenda YouTube, andika youtube.com. Yes, una sign in kwenye YouTube. Kubofya sign in maana yake utakuleta moja kwa moja umesha sign in. Kwa hiyo unachofanya ukifika hapo, unachofanya unatakiwa kwanza u create channel. Na channel tuna create vipi? Ukiwa kuna option ya kuupload video hapa hivi. Ukifanya hivi watakuletea hapa hivi upload as this, hii ndio inakuwa name, jina la channel yako. Kwa hiyo mimi nikasema labda niite pesa za Google kama hivi, au ningesema sitaki sana kutumia neno Google kama Google official name, kwa sababu mbalimbali labda unaweza kusema una copyright jina lao, yani utakiwi yani. Yeah. Kwa hiyo labda nitumie hivi, au ngoja niandike tu haina effect. Haina effect. Create channel. Ita create. Kwa hiyo inaleta option ya kufanya ya kuupload video. Kwa hiyo unachofanya una upload video, unachagua mahali umeweka video zako. Video kumbuka inatakiwa isiwe ni ile yenye copyright. Kwa mfano video za wasanii, za music, official videos hazitakiwi. Yeah. Kwa mfano mimi nikasema niweke video ipi hapa? Nikasema niweke video, nikasema niweke video ya wasanii ya wachekeshaji. Nikasema niandike labda, ukifika hapa sasa ita upload wewe. Hapa kuna sehemu unaandika title. Kwa hiyo title unaandika jina la hiyo video inahusu nini. Kwa mfano naweza kusema labda video ya kuchekesha, ione hapa. Description unaweza kaandika maneno yote tu. Pia ukitaka yani watu wa share video yako, wa subscribe, lazima uwaambie hapa kwamba share this video, labda subscribe set, na utapata maarufu zaidi watu wanavyoshare na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifika hapa unachofanya una publish your video, itaenda. Kwa hiyo video yako tayari sasa hivi inapatikana YouTube. Kwa hiyo channel yako tayari ina video moja. Kwa hiyo ukienda hapa unakuta inaonekana. Hiyo hapo inaonekana. Kwa hiyo ninachotaka kufanya, nataka niweke tangazo hapa, hapa na hapa ili uweze kupata pesa au uweze kunufaika na video zako unazoziweka.
E, ndo niko njiani shehe wangu.
Kwa hiyo cha kutaka kufanya unakuja hapa kwenye setting, my channel, setting, this one setting hapa, setting. Alafu additional features, unashuka monetization, una enable monetization ndo matangazo sasa yenyewe monetize, yani unaonyesha matangazo kwenye video zako. Kwa unachotakiwa kufanya unatakiwa u enable that feature ya monetization. Ukifika hapa subiri load, then unasema enable my account, itakuletea option hizi I have read. Kwa hiyo utasoma sheria zao, I will not click, kwamba hutabonyeza matangazo yako mwenyewe. Kwa hiyo unaweka tiki kote, alafu unafanya ku accept. Ukishamaliza Weka tiki aina zote za matangazo. Kuna aina mbalimbali, kuna yanatokea pembeni huku, kuna ambayo yanatokea hapa chini, kuna ambayo yanatokea full, yale ya kuskip yanaitwa skippable video ads. Then una press monetize, unasema got it. Haya, kwa hiyo video yako ambayo ndio ile moja utaletwa moja kwa moja. Wamesema maana yake mfano hii unataka sasa ionyeshe matangazo, unafanya tiki, alafu unakuja action, unasema monetize hapa hivi, unasema monetize, okay. Yeah, hapo tayari pending editing. Tayari. Kwa hiyo ukiview video yako ni hii hapa. Video ya kwanza mara nyingi husumbua kuonyesha matangazo.
Ndo niko njiani shehe wangu.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, upload video ya pili. Chagua hoja yako, upload video ya pili, upload video ya pili, labda tuseme tuweke video hii hapa. Na video nyingi sana, kwa mfano tuweke hii hapa ya wakicheza dancing. Kwa nikasema niandike dancers wakicheza. Maelezo labda, maelezo, andika maelezo yote tu ya nusu video. Unawaambia watu wa share ili upate umaarufu, video zipate umaarufu, zipate watembeleaji. Haya, kwa hiyo unamaliza hapo. Kwenye video size unakuja unasema monetization hapa hivi. Unasema publish. Tayari, kwa hiyo video yako itaonekana kupitia hii URL. Kwa hiyo nikienda kuangalia video yangu sasa, hazionyeshi matangazo.
You don't need my number, baby, get to work now, nah, nah.
Zikionyesha unaona tangazo hili hapa inaonekana hii.
One time, time, two time, time, one time, one time, baby, go down, down, no time, time, go down.
Kwa hiyo jinsi watu wanakuja kuangalia video, jinsi wanakuja kuangalia video hapa hivi ndio unapata impression. Kwa hivyo utakaweka video zako nyingi ndio zitakuwa na matangazo mengi, na jinsi watu watakavyoangalia ndio utapata mkwanja. Kwa hiyo sasa unalipwaje? Kwa hiyo ili kuseti account ya malipo sasa, account ya AdSense, unakuja tena hapa kwenye setting, unakuja hapa kwenye, unabonyeza hapa setting hii hapa, alafu additional features, alafu monetization, view monetization setting, halafu unakuja hapa how will I paid hapa hivi, halafu una associate an AdSense account, halafu unabonyeza next. Kwa utapelekwa kwenye fomu ya kujaza ya AdSense. Kwa hiyo una sign, japo tuna sign in, sign in. Yes, unasema continue. Nchi yako ni Tanzania, maana ndio fomu unayotakiwa kujaza wewe yenye taarifa zako. Kwa hiyo nchi ni Tanzania, time zone ni Dar es Salaam. Dar es Salaam. Hii hapa Dar es Salaam. Name maana ni jina lako, unajaza jina lako wewe. Kwa mfano mimi nikasema naitwa John. Haya, address line maana yake unajaza address line yako. PO box maana yake. Haya. Postal code Tanzanian unaweka zozote, ni namba 4 zozote au namba 4 zozote. Au kama una postal code unaweza kujaza, ila haimati sana. City labda Dar es Salaam.